And he's telling us that we have some people who will build using hay.
Na anasema kwamba kuna wengine watajenga kutumia nyasi.
We have other people are coming to build on it using metal.
Kuna wengine wanakuja kujenga juu ya hata kutumia hata mabati.
Other people will come and build on it still using maybe woods.
Na wengine pia watakuja kujenga juu yake na mbao.
Paul said, and the other people who are wise,
Paulo anasema na wengine walio wa akili,
they will build on it using gold.
kuna wengine watatumia dhahabu.
But the work of every man,
Lakini kila kazi ya kila mtu
the work of every ministry,
na kila kazi ya kila huduma,
the work of every church,
kazi ya kila kanisa,
when God will be looking at the doctrine of salvation,
atakapokuwa anaangalia katika mafundisho ya wokovu,
he is not a man to lie.
yeye si mwanadamu kudanganya.
He never share glory with any man.
Hawezi kaa katika utukufu na mwanadamu mwingine.
He will start selecting.
Ataanza kuchagua.
We have a small church and a local church from Daruguna West.
Kuna kanisa ndogo la kawaida pale Nakuru,
They baptized in many water according to my scripture.
walibatiza kwa maji kulingana na neno langu.
Move to this side.
Songa pande hii.
We have a mega church from nowhere, I don't want to name.
Kuna kanisa kubwa sijui kutoka wapi,
But they don't baptize in many water.
lakini hawabatizi kwa maji mengi.
Go to the other side.
Enda pande hii.
Paul said,
Paulo anasema
every work of every man will be measured, will be weighed.
kila kazi ya kila mtu itajaribiwa,
And if your work survives,
na kazi yako ikinawiri
you will receive a reward.
utapata zawadi,
But if your work be burned,
lakini kazi yako ikichomwa
you will suffer loss.
utaenda hasara.
We have people who are baptized.
Kuna watu ambao wanabatiza,
They were baptized through hay.
wanabatiza kupitia nyasi.
We have people here who are baptized.
Kuna watu hapo walibatizwa,
They were baptized using woods.
walibatizwa kupitia mbao.
Others are still here were baptized.
Wengine wako hapo baada walibatizwa,
They were baptized using metal.
walibatizwa kuhusu chuma.
And we have people who are here were baptized.
Kuna watu pia hapa walibatizwa.
They were baptized using gold.
Kuna wengine walibatizwa kupitia dhahabu.
One day I sit with this young man and I decided to tell him that you have to be baptized, even though I was baptized in a Church of God at my home church, and also he was baptized there. But I told him, you have to be baptized. And he asked me a question.
Alikuwa na mazungumzo naye kuhusu ubatizo na akamuuliza swali na akamwambia,
He told me, what I know, we were baptized in many water.
kile ninachojua tulibatizwa kwa maji mengi.
There is somebody, a preacher Kakamega,
Kuna mhubiri Kakamega pale
he called me in the day of baptism.
alimuita wakati wa ubatizo,
And he told me, many that I have in the church, they are still young in faith, and I have only 3 men, but I have a lot of women in the church.
akamwambia kwamba ana watu wengi kwa kanisa, lakini wachache bado wanakuwa kwa imani na wake ni wengi, wanawake pale ni wengi.
And he told me, you want me to go there and help him to baptize?
Akamwambia aenda msaidie ubatizo,
I said, okay, I can.
akakubalia.
When I went there,
Alipoenda,
while I was praying with him in the water,
alipokuwa wakiomba pamoja kwa maji,
we were sanctifying the water.
walikuwa wanasafisha maji,
The Holy Spirit confirmed with me,
na Roho Mtakatifu akamzungumzia.
in this congregation we have only 2 people who are supposed to be baptized, but they were 22. They were 22.
Kwa huu umati wote watu wawili tu ndio wanahitaji kubatizwa, walikuwa 22,
But 20, they are out of baptism.
lakini 20 wako nje ya ubatizo.
You baptize them, it is you, not God.
Ukiwabatiza ni wewe, si Mungu.
Then I told that pastor,
Kamwambia huyo mchungaji,
Please, you will just allow me to ask them few questions so that I can baptize you.
ukaniruhusu nikawaulize maswali ili niwabatize.
Hey, you have go, there's no problem.
Akakubalia.
The first one came in the water.
Wa kwanza akaja kwa maji,
I asked him a question,
akamuuliza swali
and he failed the test.
na akaanguka jaribio,
I sent him home.
akamweka nje.
The second one came.
Wa pili
He asked me a question.
akamuuliza swali,
He failed.
akaanguka tena
I said that.
na akamweka kando.
And I came to realize that I am disappointing that man.
Na akagundua kwamba anamhuzunisha huyo mtu wa Mungu,
Because that man
kwa sababu huyo mtu
was just looking at me
alikuwa anamwangalia,
and wondering, why is this man failing?
kwa nini huyu mtu ananiangusha?
But I baptized only one
Akabatiza mmoja tu
who passed the test.
aliyepita jaribio,
And I prayed for him.
na akamuombea, akamwambia,
I told him, your dad not baptized yet.
saidia babako ubatizo, na akatoka.
I left. Up to date as I speak,
Hadi leo anapozungumza,
the church is nowhere to see.
kanisa halipo popote kuonekana.
The church is nowhere to see.
Kanisa halionekani popote.
I cannot baptize you
Hawezi kubatiza
unless you understand why am I baptizing you.
kama haujaelewa ni nini anakubatiza.
We have the church I don't want to name, it is here in Nakuru.
Kuna makanisa hapa hawezi yataja,
They baptize even little children.
hata wanabatiza watoto wadogo.
Little children.
Watoto wadogo.
Even the child like this one.
Mtoto kama huyu
They baptize.
wanabatiza.
They baptize.
Wanabatiza.
There is water in a basin.
Kuna maji kwa besini, wanabatiza.
They baptize. I know we have some here who knows.
Kuna wengine hapo wajua hilo.
No verse.
Hakuna andiko, hakuna andiko.
No verse. Better be baptized while you are 40 or 60 or even 70.
Heri ubatizo ukiwa hata miaka 40, 90 ama 60 ama 40.
But you know why you are being baptized.
Lakini ujue ni kwa nini unabatizwa.
Mwinjilisti, when you will be baptized, rebaptism,
Mwinjilisti utakapokuwa unabatizwa tena,
I'm trusting you for baptism of this church.
anakuaminia na ubatizo wa hili kanisa.
I will never ever baptize here again.
Hata wahi tena batiza hapa tena.
I'm going to baptize on Sunday
Anaenda kubatiza Jumapili tu hapa tu kanisani, hatakuwa anabatiza.
here in this church. Baptize. I'm just standing outside there,
Atakuwa anasimama kando
waiting for people to come out of the water
kungojea watu kutoka ndani ya maji, kuwaekelea mikono na kuwaombea
and lay hands on them and pray for them after being baptized.
baada ya kuwa wamebatizwa.
I want to finish this.
Nataka kumalizia hili.
Do you know why I recognize rebaptism?
Je, waelewa ni kwa nini anaaminia ubatizo?
Rebaptism.
Ubatizo tena?
It is because
Kwa sababu
when I baptize you,
anapokubatiza wewe
I can trust you with the baptism of this church,
anaweza kuaminia na ubatizo wa kanisa hili,
whether I am here or not.
awepo asiwepo.
And the days are coming, the church is expanding.
Siku zinakuja kanisa linaongezeka,
I may not be here, others will not be here.
hata kuwepo ama sitakuwepo,
But when we may start teaching baptism,
lakini tutakapokuwa tunaanza kufundisha batizo,
and we may announce even the day to baptize.
watakuwa wanatangaza siku ya ubatizo,
All of the sudden we have the mission.
na huo tunaingia katika huduma.
I will just call you and tell you now, Dismas
Atakupigia akwambie, Dismas
and Pascal, you have to baptize.
Na Pascal mtakuwa mnabatiza.
But I will show you why am I
Atakuonyesha ni kwa nini anasema hivi.
Acts 8 and verse 32.
Matendo
Acts of Apostle 8 and verse 32.
8:32.
This is the passage of scripture the eunuch was reading. He was led like a sheep to the slaughter, and as a lamb before its shearer is silent, so he did not open his mouth. 33. In his humiliation, he was deprived of justice. Who can speak of his descendants? For his life was taken from the earth. 34. The eunuch asked Philip, "Tell me please, who is the prophet talking about, himself or someone else?" 35. Then Philip began with that very passage of scripture and told him the good news about Jesus. That's it. As they traveled along the road, they came to some water, and the eunuch said, "Look, here is water. What can stand in the way of my being baptized?" And he gave orders to stop the chariot. Then both Philip and the eunuch went down into water. Philip baptized him. There is something I want to talk about. There is no need of waiting after understanding.
Hakuna haja ya kungojea baada ya kuelewa.
I used to tell people there is only one thing I fear in my life.
Ameishi kuambia watu kuna kitu anaogopea tu katika maisha yake.
I don't fear wicked people.
Anaogopea watu wadhaifu.
I don't fear wicked people.
Hapendi watu wadhaifu.
Hallelujah. Wicked people.
Watu wadhaifu.
Not wadhaifu. Yeah. Watu waovu. Wicked, wicked, wicked people.
Watu waovu hawapendi.
I don't fear them.
Hawaogopi. Sorry.
It's okay. We are finishing up. I know you have prayers. Thank you, my son. Now, I don't fear them.
Hawaogopi.
I don't fear even my boss. I don't fear him.
Haogopi hata mkubwa wake.
Even those people who gave us this cover, I don't fear them. I just respect them, but I don't fear them.
Hata wale waliotupea ulinzi huu hawaogopi, anawaheshimu.
Now listen to this.
Sikia hili.
I fear only one thing in my life.
Anaogopa kitu moja tu kwa maisha yake.
Personal.
Yeye mwenyewe.
To delay with the vision of God.
Kuchelewa katika maono ya Mungu.
When you delay with the vision of God, God will totally kill you.
Ukichelewa katika maono ya Mungu, Mungu atakuua.
When God speaks to you,
Mungu akikuzungumzia,
He speaks to you and He will always give you the timing lane of the time.
atakuzungumzia na kupea muda wa hiyo.
When you fail in the test of God,
Ukianguka jaribio la Mungu,
He will leave you and He will work with another person.
atakuacha na ataanza kufanya kazi na mtu mwingine.
Go and read with your time
Nenda usome kwa wakati wako
the history of Terah, the father of Abraham.
historia ya Tera, baba ya Abrahamu.
He was the one who was promised
Ni yeye alikuwa ameahidiwa
to inherit the promised land.
kurithi kanisa, nchi ya ahadi.
He was not Abraham.
Hakuwa Abrahamu.
He was not Abraham. Go and read.
Hakuwa Abrahamu.
But when this man was on his way and the wife,
Alipokuwa katika njia yeye na mkewe,
he felt the comfort zone. He felt the comfort way.
akawa katika kutulia,
And he dwelt somewhere where we call Haran.
na akatuliza pale Harani.
The Bible says God killed him immediately.
Maandiko yasema Mungu alimuua hapo hapo.
And now he said
Nasema
to Abraham now,
akasema kwa Abrahamu, sasa simama,
get up and go the promised land.
enda katika nchi ya ahadi.
I don't know why there is that voice. I don't know, but we are finishing now. Do not delay with the vision of God.
Usichelewe na maono ya Mungu.
You might be here and you have heard the voice
Unaweza kuwa hapa na umesikia sauti
and you feel to be baptized again.
na unasikia kubatizwa tena.
You told Baptized again means that you have sinned?
Nani aliyekuambia kubatizwa tena ni kwamba wewe mtenda dhambi?
Those who don't know the scripture, they will believe so.
Wale ambao hawajui maandiko wanaaminia hivyo.
That is why if you are doing what we call rebaptism, we normally baptize you before we baptize others for sin.
Wale ambao wanabatizwa tena tunatanguliza kuwabatiza.
You can be baptized for the purpose of the ministry.
Unaweza batizwa kwa kusudi la huduma.
When you are sick and always sick and always sick, you have sick medical checkup and it fails,
Tunapoangalia na tuone tukose,
what can heal you? It is only baptism.
kile ambacho tunaweza aminia ni ubatizo.
Let me teach you this as I wind up.
Wacha kufundishe hili,
It's a hidden revelation, you cannot understand it.
ni ufunuo fiche.
You know Naaman?
Najua Naamani aliambiwa
He was told, go and dip himself in the river.
aende ajitumbukize katika mto.
He was not going there to dip himself in the river
Hakuwa anaenda pale kujitumbukiza kwa mto
because he had sinned.
kwa sababu alikuwa mtenda dhambi.
But he was going there to dip himself in the river so that the river, the water may wash away the sickness.
Alikuwa anaenda pale ili akapate kuoshwa magonjwa.
The Bible says, read your Bible and understand. The Bible says, go and dip yourself in the river.
Enda ukajitoze katika mto.
The symbol of baptism.
Urahisi wa ubatizo.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa, kama una shida,
if you have problem, there is something that you are living with,
kuna kitu unaishi nayo,
go and dip yourself in the river.
enda ujitumbukize kwa mto.
I don't want to tell you that you will thank me later,
Sitaki kuambia kwamba utamshukuru baadaye,
but I want to tell you that you will thank Jesus later.
lakini utamshukuru Kristo baadaye.
We have altars that cannot hear even prayer.
Kuna vita ama kuna hali ngumu ambayo haihitaji hata maombi.
We have sicknesses will never ever hear the prayer,
Kuna magonjwa haitaisikia maombi,
but they will only submit water.
lakini yatatii maji.
We have poverty will never ever hear about prayer.
Hata umaskini hautawahi sikia maombi.
But grandfather prayed, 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 and he was very, very religious.
Hata babu yako aliomba akaomba akaomba na akasalia katika udini,
But he died in a poverty.
lakini alikufa katika umaskini.
Your dad same is saying that spirit of poverty.
Na pia baba anaendeleza hiyo hiyo roho ya umaskini.
Baptism means
Ubatizo yamaanisha
you disconnect.
unajitenganisha, unatenganisha.
You disconnect. Now, allow me to read some points and then I allow you to finish up.
Wacha akaweze kusoma hiyo makusudio.
Why be baptized?
Kwa nini ubatizwe?
Jesus said to be baptized.
Yesu alisema ubatizwe.
I think it is a lot of scriptures that you have written. We will not read. I will just read.
Ni maandiko mengi yako ambayo tumesoma, hatutasoma.
It is in the book of Matthew 28 and verse 19.
Mathayo 28:19.
Why be baptized?
Kwa nini inabatizwa?
Baptism is a command. Acts 10:48.
Ubatizo ni sheria, matendo.
Why be baptized?
Kwa nini unabatizwa?
To be saved. Mark 16:16.
Ili kuokolewa, Marko 16:16.
For the remission of sins. Acts 2:38.
Ili ondoleo la dhambi, Matendo 2.
To wash away your sins. Acts 22:16.
Kuosha dhambi zako,
I said because of time we will not read. I'm just reading for you. Ukipatana na basi ambayo maybe haujaandika unaandika, very very important, itakusaidia. Lakini kama yenye umeandika hakuna haja. Kuna kitu tunakuonyesha to prove with the scripture. To be cleansed.
Ili kuoshwa,
Ephesians 5 and verse 26.
Waefeso 5:6.
To be regenerated. I think we will read that in the book of Titus 3 and verse 5. One verse, please. Help me, whoever is there in any version, Titus 3 and verse 5. To be regenerated. Is there anybody, please, in the book of Titus? Very, very important. Kama uko hapo utanisaidia kwa lugha yote ninapomalizia.
Inasema,
Yes.
Tito 3
Soma.
si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi,
Si kwa sababu
ya matendo Ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
We call it to be regenerated or to rebirth.
Anasema kwamba ni kuzaliwa tena.
And that is what Jesus told Nicodemus.
Na ndicho Yesu alimwambia Nikodemo.
Nicodemus, he was a teacher of law.
Nikodemo alikuwa mwalimu wa sheria,
He was a learned man.
alikuwa msomi,
But he knows only about the baptism of John the Baptist.
lakini anajua tu ubatizo wa Yohana.
But when Jesus met him,
Lakini Yesu alipomkuta,
this man, he was wondering,
lakini mtu huyu alikuwa anashangaa,
even though I am teaching about baptism,
hata ingawa anafundisha ubatizo,
even though I'm teaching about the church, I'm teaching about the command of God,
hata ingawa anafundisha kuhusu kanisa, hata kama anafundisha sheria ya Mungu, anaweza fanya nini
but what can I do so that I can inherit the kingdom of heaven?
ili aweze kuurithi ufalme wa mbingu?
And Jesus said to him,
Na Yesu akasema kwake,
very, very truly I tell you, no one can enter into the kingdom of God
nakwambia, nakwambia, hakuna atakayeweza kuingia katika ufalme wa Mungu
unless he's born again,
kama hajazaliwa mara ya pili,
unless he's born of water.
kama hajazaliwa kwa maji.
And that is what Titus is writing about.
Na ndicho Tito anazungumzia.
Titus is telling us that it is not because we are good.
Si kwamba sisi ni wazuri,
It is because of his mercy
ni kwa sababu ya huruma zake
we have to be baptized.
ndio maana tunahitaji kubatizwa.
Let me continue with reading these points because I'm finishing up now.
Anapoendelea kusoma hiyo makusudio,
Why be baptized?
kwa nini batizwe?
Walk in a new life, Romans 6 and verse 4 to 5.
Kutembea katika maisha mapya,
To enter the one body, 1 Corinthians 12 and verse 13.
kukaa katika mwili mmoja,
To be born again of water, John 3 and verse 5.
kuzaliwa tena kwa mara ya pili kwa maji,
To enter the kingdom of God, John 3:3 to 5. To get into Christ, Romans 6:3.
kuingia katika Kristo,
To put on Christ, Galatians 3 and verse 27.
kujiunganisha na Kristo.
The likenesses of his resurrection, Romans 6:5. To sing those things above, Colossians 3:1. Not reject the counsel of God, in the book of Luke 7 and verse 30. So when you are baptized, you mean that you don't reject the counsel. You don't reject the commandment.
Inamaanisha unapobatizwa hautakataa makusudio ya Mungu.
When you are not baptized and you are preaching a gospel,
Kama haujabatizwa na unahubiri,
there is a problem.
kuna shida,
There is a problem.
kuna shida,
There is a problem.
kuna shida.
Another point, God operates in baptism, Colossians 2 and verse 12. Baptism is a part of faith, Acts 19 and verse 4. To be justified by God, Luke 7 verse 29. Another question, because I have finished to preach, I'm just reading points as I wind up, please.
Swali lingine,
Another question for the church.
kanisa lingine kwa kanisa,
Who should be baptized?
ni nani atakayebatizwa?
Everyone is asking that question.
Kila mtu anauliza hilo swali.
When you start teaching about baptism,
Ukianza kufundisha kuhusu ubatizo,
we have a woman in the church,
kuna mama katika kanisa, kuna mzee katika kanisa, kuna kijana katika kanisa,
we have a man in the church, we have even a young man in the church, is raising up with the question,
anauliza swali,
who should be baptized?
ni nani atakayebatizwa?
Because we know how to teach.
Kwa sababu tunajua jinsi ya kufundisha, tunajua jinsi ya kuhubiri,
We know how to preach. We know to pray even in tongues.
tunajua kuomba katika ndimi.
You know, we have people who they know how to pray in tongues, but they were not baptized.
Kuna watu wanajua kuomba kwa ndimi na hawajabatizwa.
And I wonder,
Ashangaa,
where do they find that Holy Spirit?
walipata wapi huyo roho?
We call them brokers of the gospel.
Tunawaita wezi wa huduma.
And then ask him, where were you baptized? And where? And who baptized you?
Unapolia hivyo, unapomuuliza alibatizwa wapi na nani alikubatiza?
You know, my dad was a bishop.
Najua baba yangu alikuwa askofu,
So I was raised in a priesthood house.
nililelewa kwa nyumba ya ukuhani.
Even my sons and daughters,
Hata wanangu na binti zangu nitawabatiza.
I will baptize them. Wherever they will go, I will tell their pastors,
Mahali popote wataenda, nitaambia wachungaji wao wabatize tena,
baptize them again, so that they can adopt your spirit.
ili waweze kupokea roho wako.
If not,
Kama si hivyo,
they will disturb that pastor.
watamsumbua huyo mchungaji.
When pastor teach on this way,
Mchungaji akizungumzia kuhusu njia hii,
say our dad, we were born in the house of priesthood, and our dad was not teaching like that.
baba watamwambia kwamba tulizaliwa kwa nyumba ya ukuhani na baba yetu hakutufundisha hili.
Now, are you getting what I'm talking about?
Je, mwapokea kile ambacho wanazungumzia?
Not because I am a pastor that when my son or my daughter goes somewhere and he joins another church and then they start teaching about baptism and then he say, ah, dad baptized me. No problem, I have no problem with that, but I will tell that pastor, please, baptize him or baptize her.
Atawaambia kwamba wabatize na ubatize tena.
Baptism means adopting the spirit.
Batizo yamaanisha unaipokea ile roho,
You adopt the spirit.
unapokea ile roho.
This man was not teaching baptism.
Sikuwa nafundisha ubatizo.
When he came to my church, he was not teaching baptism.
Nilipoingia hapa sikuwa nafundisha ubatizo.
But when I taught him baptism,
Aliponifundisha ubatizo,
I baptized him.
akanibatiza, akaniombea, akaniambia
I prayed for him. I told him, you will start teaching baptism by revelation.
utaanza kufundisha ubatizo kwa ufunuo,
You will not imitate other people.
hautaiga watu wengine.
And that is why I don't teach baptism here.
Ndio maana hafundishi ubatizo hapa,
I only clarify in the day of baptism.
yeye anakamilisha.
Baptism is for me.
Ubatizo ni kwangu.
When you rebaptized here,
Utakapobatizwa tena hapa, ombi ni kwamba
prayer to you, my son, is that may you adapt that spirit fully of revelation.
ukaweze kupokea hiyo ufunuo kwa undani.
So wherever you will go, when you teach baptism, even those people who have the heart of stone, when they hear about it, they will be cut off in the heart.
Popote utakapoenda ukifundisha ubatizo, wale watu watakaokuwa na mioyo ya mawe wakisikia watachomwa kwa mioyo, watakutii
They will submit to your words. And they will allow you to baptize them.
na watakuruhusu wabatize.
That is the true church. That is the true church.
Hiyo ndio kanisa la kweli.
Who should be baptized?
Nani atakayebatizwa?
All who wish to enter the one body.
Yeyote ambaye anataka kuingia katika utukufu.
When you want to walk with Christ,
Ukitaka kutembea na Kristo, ukitaka kufundisha Kristo, ukitaka kufunua Kristo,
when you want to teach Christ, when you want to reveal Christ, when you want to manifest the power and the glory of Christ on earth,
ukitaka kupokea nguvu za Kristo,
you must be baptized.
lazima ubatizwe.
You must be baptized.
Lazima ubatizwe.
Let me tell you this as I wind up.
Wacha kuambie hili akamilishapo.
Allow me, because I'm just finishing up. It is very, very important.
Anakamilisha.
The church that never or they don't baptize,
Kanisa ambalo halibatizi,
you will never ever hear this teaching in the church.
hautawahi sikia fundisho hili kwa kanisa lao.
Watch them on their TV.
Waangalie kwa maruninga,
Listen for their gospel even outside in the crusade.
sikiza hata mahubiri yao katika makrusade,
Even their teaching and preaching in the church.
mafundisho na mahubiri yao kwa makanisa.
You will never ever hear them talking about Jesus strongly.
Hautawahi sikia kabisa kabisa wakizungumzia kuhusu Kristo.
They only talk about breaking down altars.
Wanazungumzia kuhusu kuvunja madhabahu,
They talk about bringing tithe to the house of God.
kuleta sadaka na fungu la kumi kwa kanisa,
Because they don't have that revelation of Christ.
kwa sababu hawana ufunuo wa Kristo.
But when you are baptized, you will reveal Christ.
Lakini unapobatizwa utamfunua Kristo, kwa sababu Paulo
That is why Paul said in the book of Philippians 3 and verse 8, I count everything rubbish.
anasema anahesabu mambo yote kuwa hasara kwa sababu ya kuwa na Kristo, na hesabu kuwa hasara kama huna Kristo.
If you don't have Christ, I count you rubbish. If you don't have Christ, I count your business rubbish.
Anahesabu hasara kama huna Kristo.
If you don't have Christ, I count all your things rubbish.
Anahesabu vyote ulivyo navyo kuwa takataka.
Me personally as a pastor,
Yeye mwenyewe mchungaji
This church of this small church,
wa kanisa hili ndogo
I always have no problem with this church.
hana shida na hili kanisa.
Even the pastors that they were before me,
Hata wachungaji waliokuwa kabla yake,
those who are well educated than me, even those who have money than me, those who have a big church than me, those who are older than me, I have no problem with them.
hata wale wamesoma kumliko, walio na pesa kumliko, walio na makanisa kuu kuliko yeye, walio wazee kumliko, hana shida nao.
But whatever that they can convince me,
Kile ambacho wanaweza kumzungumzia na kuwatii ndio awatii, ni siku atasikia kutoka kwao fundisho la Kristo kwa ufunuo, fundisho la Kristo
respect them, so that I can respect them, is the day I will hear from them teaching Jesus Christ instead of revelation. Teaching Jesus Christ the way I reveal Christ.
jinsi anavyofunua Kristo.
That is only the church I will respect.
Hiyo tu ndio kanisa atakalo heshimu.
I don't respect building.
Haheshimu mijengo,
I don't respect good and big cars.
haheshimu magari makubwa,
I don't respect those people who are well educated, they speak in tongues.
haheshimu waliosoma na kunena kwa ndimi.
What I respect, how do they preach Christ?
Anachoheshimu ni jinsi gani wanapofundisha Kristo, kwa sababu Paulo anasema
Because Paul says, no other foundation.
hakuna msingi mwingine
One has to preach.
yeyote atakaye kufundisha, yeyote anataka kufundisha.
One has to preach. But you preach Christ, you have done it all in all.
Unapofundisha Kristo umefanya yote kwa yote.
Teach Christ, no one will question you.
Unapofundisha Kristo hakuna yeyote atakaye kuuliza swali.
Teach Christ, no one will call you Kanyari.
Unapofundisha Kristo hakuna yeyote atakaye kuita majina mabaya.
When you teach Christ,
Unapofundisha Kristo
even your members in the church, they will know that the gospel you teach is different from the other gospels.
hata waumini kwa kanisa watajua kile unafundisha ni tofauti na makanisa.
Who should be baptized?
Nani atakayebatizwa?
Those who believe.
Yeye aaminie.
Who should be baptized?
Nani atakayebatizwa?
Those who receive the word of God.
Waliopokea neno la Mungu.
Acts 2 and verse 41.
Matendo 2:41.
Who should be baptized?
Nani atakayebatizwa?
Those who repent.
Wale ambao wanatubu.
Acts 2 and verse 38.
Matendo 2:38.
Who should be baptized?
Nani atakayebatizwa?
Those who confess Christ.
Wale ambao wanamkiri Kristo.
Acts 8 and verse 37.
Matendo 8:37.
That one should be baptized.
Yule anahitaji kubatizwa.
Whoever stands on a podium and says, praise God, we confess you as the Lord of heaven.
Usisimame katika jukwaa na kusema ninakukiri kuwa Bwana
You are not well baptized.
na haujabatizwa vyema.
You are killing yourself.
Unajiua mwenyewe.
I think I'm finishing up now.
Anakamilisha
Another question lastly.
swali lingine anapokamilisha.
Another question lastly.
Swali lingine anapokamilisha,
How should a person be baptized?
mtu anahitaji kubatizwa vipi?
It was the question of Nicodemus.
Hilo ndio swali la Nikodemo
And Nicodemus said to Jesus,
aliposema kwa Yesu,
I was a young man.
nilikuwa mtu mdogo, nilikuwa mtoto, na sasa mimi ni mtu mzima, na sasa niko na jamii, na sasa mimi ni kiongozi wa huduma, na sasa
I was a baby. And now I have grown up. And now I have a family. And now I am a religious leader. And now I am teaching the counsel of heaven.
ninafundisha.
How should I be baptized?
Nitabatizwa aje?
Now listen to this.
Sikia sahihi.
Do you know why Nicodemus went to Jesus at night?
Kwa nini Nikodemo alienda usiku?
Do you know why he went at night?
Unajua ni kwa nini alienda usiku?
Things that happen at night,
Mambo ambayo inafanyika usiku
it is things of hiding yourself.
ni mambo ya kujificha wewe.
So he was hiding himself
Alikuwa anajificha yeye
from the other leaders of that religion in those days.
kwa viongozi wengine wa wakati huo,
And now he went slowly by slowly.
na akaenda pole pole na akamuuliza Yesu, Mwalimu,
He asked Jesus, Rabbi, what can I do
naweza fanya nini
so that I can inherit, or so that I can go, or I can get into the kingdom of God?
ili Nikaweze kuingia katika ufalme wa Mungu.
I know when you read that you will understand.
Utakaposoma hilo utaelewa.
How should a person be baptized?
Je, atabatizwaje?
Number one, go to the water.
Kwanza enda kwa maji.
When I met my spiritual dad, he will come here in the days maybe of launching his church. He will come. He's a young man.
Alipokutana na baba yake wa kiroho atakuja mahali hapa.
In fact, he was in Masinde Muliro University. I think it was second term.
Alikuwa chuo kikuu kule Masinde Muliro mwaka wa pili.
And I had a wife with two kids.
Na mchungaji alikuwa na mke na watoto wawili.
And I gave him, I think I was teaching at the first service.
Alikuwa anafundisha fundisho la kwanza kwa ibada.
The second service I gave him time.
Na akapeana fundisho kwake la pili.
And he told me, after service, he was at my house.
Akamwambia baada ya ibada alikuwa kwa nyumba yake.
He was eating so that he can travel to Siaya.
Alipokuwa anakula ili aweze kusafiri kule Siaya.
He told me, Pastor,
Alimwambia mchungaji,
thank you for this great work you are doing.
asante kwa kazi kuu hii ambayo unafanya.
Thank you for inviting me to your home.
Asante kunialika kwa nyumba yako.
But the gospel you are preaching
Lakini injili unayohubiri hiyo ni ya wezi.
is for brokers. It is for brokers.
Hiyo ni ya wakora.
I was with my wife.
Alikuwa na mkewe.
And my wife looked at me.
Na mkewe akamwangalia.
She laughed.
Akacheka.
And I started asking myself,
Akaanza kujiuliza,
hosting this man from Siaya,
nimemtoa kule Siaya,
paid the transport,
nimelipa hata nauli,
he came here,
fika hapa,
paid for the house where he can rest.
hata mahala pa kutuliza nimelipa,
He has eaten even in my house.
amekula hata kwa nyumba yangu.
Now I have done on my part so that I can send him again home where he came from.
Nimefanya iliyo yangu ili tena nimrudishe kule ametoka.
And he cannot even appreciate what I'm doing.
Hata hawezi shukuru kile nimetenda.
He's telling me that what I am doing
Kile ambacho nafanya, ananiambia kile ambacho nafanya ni injili ya ukora.
gospel of a broker. I was disappointed.
Akawa ameshangazwa.
Now we wind up now.
Mkubalie kukamilisha.
I was disappointed.
Alishangazwa.
We escorted him.
Walimsindikiza,
Then I paid him the fare.
akamlipia nauli,
I told him, man of God, God bless you.
akamwambia mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Keep me in touch when you
Unikubalie ukiwa huko.
But when I was sleeping at night on that the same day,
Alipokuwa analala siku hiyo hiyo,
after prayer exactly 3,
baada ya maombi saa 9 usiku,
the Holy Spirit confirmed with me.
Roho Mtakatifu akazungumza na yeye.
I asked that man again and asked him, why did he say that you are preaching a broken gospel?
Ni kwa nini alikuwa anazungumza unahubiri injili ya ukora?
I called him
Akampigia
and I asked him, I told him, I have a question.
akamuuliza swali.
Why have you came to my church and then you say,
Kwa nini umekuja kwa kanisa yangu na ukasema injili inayohubiri ni injili ya ukora?
gospel I'm preaching is the gospel of brokers? He said, it's because of only one single thing.
Akasema ni kwa sababu ya kitu moja tu,
You don't preach and teach Christ.
haufundishi na uhubiri Kristo.
He told me, are you a pastor?
Akaniambia wewe ni mchungaji?
I said, yes.
Ye, akasema ndio.
He told me, read the book of Acts 2, 5 and verse 42.
Akamwambia enda katika kitabu cha Matendo 5:42.
And then he canceled the phone.
Na akakata simu.
I had the phone that I had a Bible.
Alikuwa na simu iliyo na Biblia.
I read there.
Akasoma.
Can someone read for me, please, if you are there? Acts 5 and verse 42, so that I can find out. Very, very important.
Yasema hivi: na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha Kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo.
Thank you very much.
Asante.
Now,
Sasa
I called my wife.
Akamwita mkewe,
I was at my working place. I called my wife.
alikuwa kazini, akamwambia,
I told her, read the book of Acts 5 in verse 42.
tumesoma katika Matendo 5:42.
When I came home,
Aliporudi
I told her, that man got it.
akamwambia, huyo mtu alipata,
That in every house, in every temple,
na kwa kila nyumba na kwa kila kanisa
do not cease to teach and preach that Jesus is Messiah.
msikawie kufundisha kwamba Yesu ndiye Kristo.
There is no need of the gospel of giving.
Si haijalishi kwa injili ya kuhubiri kutoa,
There is no need of the gospel of breaking curses.
haihitaji hata kwa injili ya kukata ya kutenganisha madhabahu.
In every house, in every church,
Kwa kila nyumba, kwa kila kanisa,
do not cease to teach that Christ is Messiah.
msikawie kufundisha kwamba Kristo ndiye Bwana.
I think you have got the answer.
Natumainia umepata jibu.
And we invited him again.
Na tukamwalika tena.
I told my wife, now this round time,
Sasa akamwambia, wakati huu sasa
when he come here,
akija,
we want to do something good
tunataka kufanya kitu kizuri kwake.
for him. And I will request him one thing.
Nitamuuliza jambo moja.
The desire of my heart
Tamanio la moyo wake
is to preach Christ that you said in the book of Acts 5 and verse 42.
ni kufundisha Kristo uliyesema katika Matendo 5:42.
Teach and preach, because I was raised in a foundation of just teaching blessing, teaching curses.
Nitafundisha kwa sababu nililelewa katika kufundisha baraka na laana.
How can I be convinced so that I can start teaching Christ?
Ninaweza fanya aje ili nikaweze kufundisha Kristo?
He was a wise man.
Alikuwa mtu mwenye busara.
He was a wise man.
Alikuwa mtu wa busara.
He told me, will you accompany me with your wife so that we can walk around?
Akamwambia, unaweza niunga ili tutembee wewe na mke wako karibu.
I said yes.
Akakubalia.
I said yes.
Akakubalia.
It was exactly 5.
Ikawa mwendo wa saa 11 jioni.
Evening. We started walking. There is somewhere there called technology.
Wakaanza kuzunguka pale kwa hiyo maeneo ya teknoloji.
And we reached where the water is.
Na tukafika mahali maji ilikuwa
That technology.
hapo chini.
And he told me, I cannot teach you baptism and baptize you with your members.
Akamwambia, siwezi kufundisha ubatizo na nikubatize na washirika wako.
They will laugh at you.
Watakuchekelea.
They will not recognize whatever you carry.
Hawatakubalia ulicho nacho.
He told me, I know your phone has a Bible.
Akaniambia kwamba Biblia yako ina, simu yako ina Biblia.
Sit here with you and your wife.
Wacha tuketi hapa mimi na mke wako na wewe.
Give me that minute.
Na unipe muda dakika 30.
I want to impart the gospel of Christ to you.
Nataka kutia injili ya Kristo ndani mwako.
He started teaching me about baptism.
Akaanza kumfundisha fundisho la ubatizo.
And he baptized me.
Akambatiza.
And he told my wife, as I baptize your man,
Akamwambia venye amebatiza mmewe,
please take photo for me.
nichukulie picha.
That is how I was baptized.
Jinsi hiyo ndio aliyobatizwa.
From that day,
Kutokea hapo,
listen very carefully to my gospel.
sikiliza sana katika injili yake.
You will never ever hearing me for 10 or 15 minutes teaching or preaching of any without including in Christ.
Hautamsikia kwa muda wa dakika 10 au 15 akifundisha kando kuweka Kristo ndani.
And I told my wife,
Akamwambia mkewe, Nitakubatiza
I will baptize you. so that you can sail in the same boat with me.
ili tuweze kutembea katika roho mmoja.
My wife told me
Mkewe
she was baptized in this church, in a neighbor church. I don't want to name it, but in a neighbor church.
akamwambia alibatizwa,
I told her, I will baptize you.
akamwambia nitakubatiza,
I baptize you or you leave.
nikubatize ama uende,
Because I am a man of God and I have started the vision and it will nothing will change.
kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu na nimeanza huduma na hakuna kitu itakayonizuia.
So I just three members.
Ukienda utaambia watu
We sat down with you and we were looking for the plans of raising the church and you decided to leave.
tulikaa na wewe tukapanga mipango ya kuinua huduma na wewe ukaamua kuenda.
I will tell them, help me to pray so that I can get a good wife who can help me on this plan.
So niwaambia kwamba wanisaidie kuomba ili nipate mke wa kumsaidia huduma.
But because she loves me so much,
Lakini kwa sababu alimpenda sana
she said, yes, Daddy, I agree with you.
akakubalia.
That is how the foundation of baptism enters my house.
Na hiyo ndio msingi wa ubatizo uliingia kwa nyumba yake.
How should a person be baptized?
Mtu anafaa kubatizwa jinsi gani?
Much water.
Kwa maji mengi.
Much water.
Maji mengi.
Much water.
Maji mengi.
John 3:23.
Yohana
Act 3, I mean Act 3 and verse 23. John 3 and verse 23. You will read at your own time.
3:20. Utasoma kwa wakati wako.
How should a person be baptized?
Utabatizwaje?
Go down into water.
Enda katika maji.
Acts 8:38.
Matendo 8:38.
Another point, be planted in the book of Romans 6 and verse 5.
Warumi 6 mstari wa 5.
Another point, be buried, Romans 6:5, and also you can read in the book of Colossians 2 and verse 12.
Kuzikwa, Warumi hao hao 6.
Another point, be washed in the book of Hebrews 10 and verse 22.
Kuoshwa, Waibrania 10:22.
Then lastly, a resurrection in the book of Romans 6 and verse 4 to 5.
Ya mwisho ufufuo, Warumi 6:5.
I want to ask a question because I want to wind it with prayer.
Anataka kukamilisha kwa maombi, auliza swali.
If you have any question
Kama unalo swali lolote kuhusiana na ubatizo
about baptism, please ask any
lolote, tafadhali uliza. Lolote
about baptism.
kuhusiana na ubatizo,
Please ask.
tafadhali uliza.
Because we will be baptizing on Sunday very early in the morning. Please come, all of you come so that we can give them backup.
Tutakuwa tunabatiza mapema, tafadhali mje wote ili tuweze kuunga mkono.
Please, you just come early.
Kuja hali tafadhali.
If it is tea, it will be here.
Kama ni chai itakuwa hapa.
Do not delay home because you are maybe making the tea.
Usichelewe nyumbani kwa sababu ulikuwa unatengeneza chai.
I know God will provide for the tea here.
Mungu ataweka chai itakuwa hapa.
So if you have any question about baptism,
Kama unalo swali lolote kuhusiana na ubatizo,
please ask.
tafadhali uliza.
Is there anyone who has a question about baptism?
Kunaye yeyote aliye na swali kuhusu ubatizo?
That is what we teach here.
Hilo ndilo tunaofundisha hapa.
That is why Zadok normally teach it and then I clarify.
Ndio maana nafundisha naye akamilisha.
But if there is no any question,
Na kama hamna swali lolote,
Yeah, you can ask a question. Sorry? Through baptism. Yeah, thank you. This man is just asking about once you are baptized, can you be revived about baptism?
anauliza mtu anaweza pata urejesho unapobatizwa?
That's a good question.
Swali zuri sana.
Very, very good question.
Swali nzuri sana.
Swali mzuri sana.
If we read in the book of Acts,
Tukisoma kitabu cha Matendo,
I want you also to understand something there,
nataka pia wewe uelewe kitu pale
because it is good.
kwa sababu ni mzuri.
I know why this young man decided to ask that question. In the book of Acts 18, verse 24,
Matendo 18:24.
meanwhile, a Jew named Apollos, a native of Alexandria, came to Ephesus. He was a learned man with a thorough knowledge of the scripture. He had been instructed in the way of the Lord, and he spoke with great fervor. And he taught about Jesus accurately, though he knew only the baptism of John. I want to wind up from there because of time.
Nataka kukamilisha na hapo kwa sababu ya muda.
If this man, he was in Kenya,
Kama huyu mtu angekuwa Kenya,
the lawyers could call him my learned friend.
mawakili wangemuita msomi mwenzangu.
The Bible recorded very clearly that he was well educated.
Maandiko inazungumzia kwamba alikuwa msomi sana,
And the word of God, he could teach it thoroughly and accurately.
na neno la Mungu angelifundisha kwa undani na vizuri sana,
But he had only one problem.
lakini akawa na shida moja.
The problem was not that he could not be able to teach.
Shida si kwamba hakuweza kufundisha,
The problem, it was only that he knew only one part of it.
shida ni kwamba alijua tu sehemu moja yake,
And that part was the part of baptism of John.
na moja hiyo ni ubatizo wa Yohana.
I don't have time, but you will read at your own time.
Mna muda, lakini utasoma kwa wakati wako.
The Bible says after this man had understood,
Na maandiko inasema baada ya mtu huyu kuelewa,
he was revived.
alirejeshwa.
You will be baptized on Sunday. I know why you asked that question. Only baptism can revive.
Ni ubatizo tu unaweza rejesha.
Only baptism can revive.
Ni ubatizo tu unaweza rejesha.
Another question.
Swali jingine,
Whoever has a question, you can ask.
yeyote aliye na swali aulize.
Because I don't want anyone to go outside there with any question.
Sihitaji mtu yeyote kwenda kule na swali lolote.
Any question about baptism?
Swali lolote kuhusiana na ubatizo.
Another meaning of baptism, as I wind up.
Maana jingine ya